Mwambie Bwana hawezi kuwa wako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nashukuru Mungu bado tunaongelea mwanamke wa that woman with power. Bwana asifiwe. Hallelujah. I know somebody came in powerless. I know somebody came in useless. I know somebody came in hopeless. But today we are receiving power. Tell your neighbor you are receiving the power. Hallelujah. We are receiving the power. Bwana asifiwe. Because God created us with that power. Hallelujah. Hatutafuti tafuti hizo nguvu. Sio ziko na mtu, sio zimefichwa mahali. Nilisema ulipozaliwa ukakanyaga mguu wako chini, ukajikuta uko na hii. Bwana asifiwe. Ambia jirani ukajikuta uko na hii. Tulisema Brookside, KCC, Tuzo. Bwana asifiwe. Ni ulifai utambue ya kwamba kunazo nguvu Mungu aliweka ndani yako. Haleluya! Haleluya! Pigia Yesu makofi maana tunazo nguvu. We give you praise, Jesus. Msipotoa hii vitu sijui kama itabaki. Mungu awasaidie. Maana I have the power. Bwana Yesu asifiwe. Sibahatishi, sitafuti, silalamiki, sinung'uniki, sitafuti mtu. I know I have the power. Praise the Lord. The fact that I was created a woman, the fact that Mungu alichagua niwe mwanamke, alikuwa anachagua hizo nguvu, na nilipozaliwa akaziweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwa hizo nguvu, something that was not good, something that was useless, something that was hopeless, something that was not going anywhere, because of that power, something was to change. Mwingine anasema ameanza vizungu. Shauri yako. Ndiye jirani, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema jana, nguvu ni ule uweza. Nguvu ni yale mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu tulizopewa na Mungu kutoka mbinguni zina mamlaka. Nguvu tulizopewa na Mungu kutoka mbinguni zina uweza. Mungu alitupatia nguvu, na kwa sababu ya hii nguvu, he gave us an opportunity. Praise the Lord. The power we have is an opportunity. Opportunity to change things. Opportunity to change places. Opportunity to change whatever we are doing. Bwana Yesu asifiwe. I refuse to be ordinary. Ninakataa kufanya vitu kawaida. Ninakataa kuishi kama mwanamke wa kawaida. Ninakataa kutembea kama mwanamke wa kawaida. Ninakataa kufanya vitu kama mwanamke wa kawaida. Maana I have the power. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Genesis 2:18 tulisoma jana, Mungu baada ya kuumba kila kitu, kuumba wanyama, ndege, samaki wa baharini, miti, name them. Nini hizo? Help me name them, the things that God created. Mito, maji ya bahari, ndege wa angani. Hata akamaliza akamuumba Adamu. Bado aliangalia akiwa juu akasema, it is still not good. Tell your neighbor, it is still not good. Na tukasema something that is not good is hopeless. Tukasema kitu ambacho si kizuri hakina umaana, hakina udhamana, hakina nguvu, hakiwezi kutumika, hakiwezi kwenda mahali popote. Ndio Mungu akasema, Eve, where are you? Come. I'm putting in you that power. Ukifika pale chini, somebody down there is loneliness. Somebody down there is hopeless. Somebody is useless. Somebody is valueless. Ukifika huko, Bwana Yesu asifiwe. Tumia hizo nguvu. Haleluya. Na tukasema mwanamke wa nguvu ametambua ako na nguvu na afanyishe kazi hizo nguvu. Hakuna vile mambo yanaweza kubaki yalivyo. Ambia jirani, hayawezi kubaki yalivyo. Shida tulitambua ni ya kwamba wanawake badala ya kutumia nguvu kuadhiri mambo vizuri, Shetani anawatumia kutumia hizo nguvu kuadhiri vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo effort ambayo uko nayo ungeibadilisha, badala ya kusambaratisha chama, badala ya kufanya mama hawezi kuongelesha mzee, vijana wanapigana, uliingia kwa boma ya wenyewe, watu wanakula pamoja, wanalala pamoja, ukaingia ukatumia nguvu vibaya, ukafuruga. Leo hii unaweza kubadilisha hizo hizo nguvu zitumike vizuri, boma ibadilike. Bwana asifiwe. Geukia mama, mwambie umebadilisha vitu namna gani, hakujibu. Muulize tu tangu ingie kwa hiyo boma. Apostle, ningependa unisomee Esther chapter 1. Tutasoma verse 1 tukiteremka chini. Ninajua uko msomaji mzuri. I will tell you where to stop. Tulisema ati Adam alikuwa mpumbavu, si ndio? Ati Adam alikuwa before Eve akuje, tutaja alikuwa ingine. Bwana asifiwe. Na kuna wanawake wengine badala ya kubeba sehemu yao kama Eva, wamechukua vazi ya Adamu wamejivaa. So we have women who are useless. Tell your name, ask your name. Wamenyamaza, si ndio? Wakisikia wazee, sikukuja kuhubiria wazee. Nimeongea na Apostle a great conference ya wazee. Tukuje na mume wangu, hiyo siku ndio tutaongea wazee. Leo ni wewe. Unajua kuna wanawake Apostle wamekaa hapa, they are useless, they are hopeless, they are valueless. Sio kwa sababu Mungu alichagua hivyo, sio kwa sababu Mungu alipanga hivyo. Somebody is seated here. Bwana asifiwe. Badala ya kuvaa nguo ya Eve, afanye kile Mungu alimtuma afanye, abadilishe mambo, aongeze value, aongeze nguvu, aadhiri mambo. Leo hii amekaa hapa, amechukua vazi ya Adam, ndiye anatembelea ndani. Akifika mahali vitu ambavyo vilikuwa vizuri, useful, zinakuwa useless. Mahali kulikuwa hope, analeta hopelessness. Mahali kulikuwa na uzuri, analeta ubaya. Mahali kulikuwa na amani, analeta vurugi. Ambia jirani, haikuanza na wewe. Apostle read. Chapter 1 anzia tu 1 ukiteremuka.
Nasoma Esta 1:1 kuendelea. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani.
Nataka usikize, kwa sababu kama hauna Biblia sikiza hii inasomwa. Neno la Mungu nilisema liko na nguvu ya kujisimamia. Hata kabla nieleze, you will have known what I'm preaching. Maana the Holy Spirit is here. Amen.
Tunaanza 2 pale. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa 3 wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karama akida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Uamedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180.
Yes.
Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7. Katika bewani la bustani ya ngome ya mfalme palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi, yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau kwa pete za fedha na nguzo za marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru.
Turuke 8.
Twende 8. Kunywa Kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wa nyumbani, kila mtu afanye apendavyo.
Yes. Yes.
Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Asuero.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Asuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Sasa hiyo 12 soma pole pole.
Maana
Pole pole kabisa.
alikuwa mzuri wa uso. 12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Mm-hmm. Mm. Refused. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
13.
Endelea kabisa.
Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria hukumu.
Mm.
Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi waliouona uso wa mfalme na kuketi kwanza katika ufalme.
Wa. Mm.
Akawauliza, tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa mkono wa wasimamizi nyumba?
Yes.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Asuero.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Kwa maana tendo hilo la mfalme litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kwa mfalme Asuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na wa Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme.
Mm.
Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Mm.
Basi mfalme akiona vyema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero.
Mm. Bas, bas. Endelea umalize tu hapo ndio nilitaka. Asifike tena. Mm-hmm.
Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Mm. Mm. Wacha tuachie hapo. Umeona mpumbavu? Umeona useless? Valueless?
Woman,
Is that Adam?
let me sit with.
Amechukua nguo ya Adam, amefanya nini? Kwani mnaniangaliaje? Hiyo story wa Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tumesema power is an opportunity.
Your right and authority.
Leo nataka kuongelea kuhusu kutumia fursa vizuri.
You're right.
Maana fursa ni nguvu. Kama unaandika kwa kizungu, utilizing opportunities. Apostle, read for me Ecclesiastes 9:11. Kila siku ya maisha yako ukiamka asubuhi na uko na afya, usiniambie sikunywa chai. Umeamka tu na uko na afya, ujue ni fursa Mungu amekupatia. It is an opportunity. Just waking up in the morning, God is giving you an opportunity to exercise power. Wengine wanasema nitajaribu next week, ndahateme next month, omwaka kwicha ndarahateme. Wewe unajua utaishi siku ngapi? Uliza mwenzako, unajua mliambiana na Mungu, muulize.
Biashara bino ndarakateme next week.
Mhubiri 9:11.
11.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali.
Apostle, tutembeze polepole.
Naenda mbio kidogo,
Tutembeze polepole.
turudie.
Leo healing ni baadaye. Nilikuja semina. Ambia mwenzako nilikuja semina.
Hata mimi nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
Ehe, kwamba ukiona watu wanashinda kwa michezo ya mbio ile Olympics, usifikirie ati hao ndio wako na mbio. Endelea.
wala si walio hodari washindao vitani,
Ukiona watu walipigana wakashinda, usiseme hao ndio wanajijua. Wanajijua hao ndio wenye nguvu. Ingine, Apostle,
wala si wenye hekima wapatao chakula.
ukiona watu wako na chakula kwa maboma yao, mama, unaangalianga Wanyoro wanasema usiena. By the way, I tell God, don't make me poor. A poor person will hardly see the kingdom of God. As apostle.
True. True.
Akiona mtu anapita na gari anasiena.
Benevyo
Hey, si hao ndio wako nazo. Leo Biblia inasema ukiona mtu anakulanga vizuri sio kwa sababu ako na hekima.
na hekima.
Leo nitatembea mpaka huko. Endelea.
Wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Ukiona watu wametajirika, usiseme Mungu hawa aliwaumbanga vizuri. Ambia mwenzako kama wewe ni maskini ni wewe. Mwambie. Malizia hiyo verse.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati wa bahati huwapata wote.
Wakati na in fact I love the English version.
Wa bahati, wakati na
Si ninajua nina.
nina wakati na bahati huwapata wote.
Bahati ndio tunasema opportunity.
You're right.
Time ndio inaitwa wakati. Wakati na bahati inapata watu wote. Usiseme wako na bahati. Hata wewe uko na, you have an opportunity. Praise the Lord. If today you are sleeping hungry, usilaumu Mungu, acha kusiena siena watu. Ambia mtu usiena siena bantu no siena siena bantu. Wakwi kicheno. Kitamba kufe. Sijui wale wanachomanga kaburi wanasema tumuchome. I don't know whether it helps. Lakini sieno ne sieno. Siena watoto wa ndugu yako. Unasiena sijui na kama hukuolewa bane. Au ulikuwa na opportunity. Niangalieni hivyo mseme hao rasina ni mbocha. Neno sema. We all of us have an opportunity and time. Ni huwa najiuliza, eh? America is a superpower nation. Unajuanga hivyo? Si umesikia akisema mzungu alitumako pesa. Kwa clock ya America wako na 26 hours. How many are they? How many days in a week? How many days in a month? Na hii ya Kenya. Hao watu ndio wakutumieko hiyo kwa mwaka unitafutieko. Unionyesheko hiyo njia. Ni kwa sababu in America people know how to utilize opportunities. Tunawaporanga pesa tunatumia vibaya vibaya. We don't know how those people work hard. Mwamerika ako na kazi ngapi kwa siku?
Kuna mahali anajua anafanya 4 hours, akuja rest 1 hour. Aende pengine 4 hours, akuja rest 1 hour. Aende pengine 4 hours. Nataka unisaidie kuchapa hesabu. Wewe uamka saa ngapi? Wacha kujifanya ati tuko kwa meeting. Just be honest. What time do you wake up? Honestly. Hii vitu ya saa 11 mnanidanganya. Alafu unalala saa ngapi? How many hours do we have in a day? 24. How many hours do you sleep in a day? Tafukuza. Hii ni semina ya wanawake. Semeni. Na wako na injara. Bane wenye wako nazo. Wenye wako nazo. Katesaino apostle. Watu wako hapa hawana sadaka. Mwambie shame on you. Mpaka apostle agombane. I felt so bad. Mpaka tutumie lisali moja kukuchocha, kukuchocha, kukuchocha. Mutubu. You can never grieve the servant of God. Wacha niachie hapo, hiyo si nilikuja kupreach. Bwana asifiwe. Fursa na wakati zinafanyika kwa kila mtu. Huyu ni Vashti. Vashti ni queen, mke wa mfalme. Bwana asifiwe. An opportunity imetokelezea. Opportunity rahisi. Bwana asifiwe. Mfalme ako na watu wake wakubwa wake na watu wake wa muhimu, watu wake wa maana wamekusanyika, na anajua wewe ni mrembo, wewe ni mzuri wa umbo, wewe ukipita, alafu anasema niko na kitu yangu. Bwana asifiwe. Niko na kitu yangu. Wacha ikuje. Unajua wanaume wana bragging huko nje. Wacha ikuje, mtajua. James, why brag? Unajua mimi nimekujua. Niko na kitu yangu. Kitu. Kitu. Wacha ikuje, mtaona. Akatuma watu, endeni mlete hiyo kitu, iandae ikuje hapa. Hawa wanaume wanacheza cheza na mimi, niko na niling'oa. Niliangukia, sikuangukiwa. Unajua kuna wanaume wameangukiwa. Uliza mtu wako aliangukiwa. Wanaume waliangukiwa. This woman, this foolish woman, stupid woman, useless. Oh, simseme ile majina mlikuwa mnasema. Semeni kwa Kiswahili, kwa Kinyore. Kitu yenye si nzuri na kaje. Bure, iwezi tumika, pumbafu, haina maana. Useless. Bane toto toto. Niambiwe tu ning'arishwe, si ati ning'are mwenyewe, nioshwe, si ndio Mama Lona? Nivalishwe. Sitatembea, nitaletwa. Alafu kazi yangu muhimu, just cat walking. Aishi ningekuwa nimevaa zile za juu. Anakwenda pole pole na punguza. Nifike huku aniambie rudi. Hiyo ndio kazi yangu.
Peke yake tu.
Nimalize, niingizwe kwa gari, nirudishwe.
An opportunity. Tell your neighbor, an opportunity. Usiniambie, acha kuniongea ukimwangalia. Mjinga, useless, foolish, shameful. Si shameless, ni shameless. Alikataa. Kando na kuwa bwanako ni mfalme, mtu ameheshimika, mtu people somebody are looking up to. Unasema alikosa, unajua unakosanga. Uliza jirani, unajua unakosanga. Ni nani mfalme wetu? How many times does God give us an opportunity to do something in his presence? Hata kwa hii mkutano nilitaka wamama wa nguvu nguvu, nimewaona hapa. Apostle alisema wamenona kama hizi. Wacha mimi nisitaje, unajua yeye ni apostle. Wamenona. Wakitembea mbele yangu naona wamama wa maana. Tena tuanze kulialia. Sukuma tulikula, sijui shina shinako. Mama, simama. Simama. Hii mkutano ilihitaji how many thousands? So far mmespend how many thousands? Mama Assembly ama wina? Si roughly. Imefika 30, 40. Ma wewe tu. Wewe peke yako, sitaki hao wengine. Huwezi ku sacrifice in the house of God 22,000. Are you able to?
Anaweza.
Nilikuwa napeana mfano na yeye. Msiseme hakutoa. Labda hiyo 22/7 ni yake. Utajuaje? Mpaka tusukume, tuchoche, tuimbe wimbo. Toa ndugu, toa dada. Hiyo mawimbo nilikataa. Because God is giving you an opportunity just to walk before him, just to serve in his presence. Umekataa. Ambia jirani umekataa. Basura. Unajua what this foolish woman had done? Mfalme ameandaa karamu, yeye pia ameandaa yake. Useless, stupid, foolish, hopeless, valueless. Kama mfalme ameandaa karamu, mimi na yeye ni kitu moja. Yangu ni ya kazi gani, Mama Lo? Si mimi nitulie tu huko alafu ning'arishwe wakati nitaitwa. Hiyo tu. Your husband, your king is hosting a meeting. You are hosting another. Si kuna watu hawako hapa na wanastahili kuwa hapa. You know they are hosting other meetings. Ako kwa chama, ako wapi kwingine? Soko. Sasa unajua walikuwa wanasema, oh no mjinga, no msiro, no msiro. Wewe jiambie mimi ndio huyo msiro. Meeting inaitwa, wewe uko busy hosting your